Kwa majina naitwa Atif Salim, mimi ni afisa habari pamoja ni mratibu wa michuano hii ya kimataifa. Haya ni ICC T20 Africa Qualifier A ambayo yanashirikisha nchi sita ambayo ni Cameroon, Lesotho, Mali, Malawi, Ghana na Tanzania kama wenyeji. Michuano hii inatupa fursa ya kuweza kushiriki katika michuano hii ambayo itafanya timu mbili kutoka michuano hii yaweze kusonga mbele katika safari yao ya kuenda kufuzu kombe la dunia ya T20 ambayo inafanyika nchini Sri Lanka na India mwaka 2026. Timu mbili kutoka hapa na kuna timu mbili zingine katika qualifier kama hizi pia zitatoka zitakuja kuungana na timu ya Uganda na Namibia. Kwa hiyo ni safari ndefu, tunaanzia nyumbani na tuna matumaini kwa sababu tuko nyumbani tunaweza kufanya vizuri na kuweza kuibuka katika nafasi zile mbili za mwanzo, lakini hasa hasa nataka tufike nafasi ya kwanza kwa sababu sisi ndo timu ambayo tuna renki kubwa na timu zingine zote. Kwa hiyo pressure ipo juu yetu, lakini tunachokiomba sisi ni kwamba tuweze kupata support ya Watanzania kiujumla ili tuweze kufanya vizuri. Maandalizi kwa kusema kweli yamekamilika vizuri. Inawezekana ikatokea moja mbili hapa na pale, lakini maandalizi kwa upande wa uandaaji umeenda vizuri mpaka sasa, na isitoshe michuano hii itakuwa inafanywa, itakuwa live katika application ya ICC. Kwa hiyo ni dunia nzima itakayoangalia Tanzania na isitoshe nchi zingine zote shiriki. Kwa hiyo mimi matumaini yangu tena nasema ni kwamba Tanzania kwa upande wa maandalizi yake kitimu tumekamilisha, tumekiandaa kikosi kizuri tu kwa ajili ya kuweza kucheza katika michuano hii, na mimi na matumaini watatuletea matokeo. Wa serikali ni mzuri, hasa hasa ukiweza kuangalia kwamba Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Ndumbaro na katibu wa BMT Mama Neema Msitha wao walikuja kabisa kukabidhi bendera kwa timu zetu za taifa. Kwa sababu kuna hapo hapo pia timu yetu ya vijana wasichana under 19 wameelekea Kigali leo, wameenda kucheza michuano ya kufuzu kombe la dunia ya under 19. Kwa hiyo mchango mzuri wa serikali, serikali inatupa sapoti. Pamoja na hayo ni kwamba kila wakati tukifanyaga shughuli za cricket, wao ndo wa kwanza kuja kujishughulisha na kuja kuwapa motisha hawa vijana. Kwa hiyo mimi nashukuru sana serikali kwamba wametuweka vizuri na sisi nataka tutoe matokeo mazuri, mwisho wa siku Tanzania ipate mafanikio.